Yes, bwana, tuko na Aggy Miss Simba. Aggy, vipi ndugu yangu, mbona kinyonge sana?
Mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu tumeangalia mechi, tumepata pointi moja, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Gepu linazidi kuwa kubwa dhidi ya mtani na matokeo kadiri yanavyoitwa leo kwa Mkapa panazidi kuwa pagumu kwa upande wenu.
Because they come for support our team. It's very, very important. We need this moment to use
Shida ni nini hasa Aggy?
Football.
our intelligence, okay, because it's not easy.
Mpira uko hivyo, mpira uko hivyo siku zote na huwezi kushinda kila mechi.
One derby, during derby, everything is possible.
Na kwa upande wangu kwa mechi ya leo kwa mfano, siwezi sana kuwalaumu wachezaji, wamepambana kwa nafasi yao, wamecheza, mpira umekataa, lakini mwisho wa siku tumeweza kudraw.
Okay, because a two strong team, but our opponent scored one goal, 1 minute. It's very difficult for the coach, but in second half, I prepare with my technical bench together one good strategy, new strategy for second half.
Katika siku ambayo nimeangalia mechi nashikilia moyo, ni leo. Kwa kweli nilikuwa naangalia mechi huku moyo wangu nimeuzuia kwa sababu nilikuwa naona sijui itakuwaje, lakini Mungu ni mkubwa, tumepata pointi moja.
I use today three strikers together. Okay, Kibu, Habib, Belay.
Nafikiri bado kuna mahali bado hatuko sawa, kuna vitu bado havijakaa sawa.
It's not easy because I lose 1-0, but I believe I trust too much my players.
Sijajua ni upande gani au ni wapi, lakini nafikiri kuna vitu ambavyo watu wanapaswa kukaa chini na kuangalia, kama ni viongozi, kama ni wachezaji, benchi la ufundi.
And after this moment, I think inside the pitch, we have a good balance. Young players in attack and strong player, experienced player in defensive system.
Nafikiri ni wakati pia wa kukaa chini na kuangalia wapi tunateleza, wapi tunakosea.
You know, about that, we score one goal and we lose two opportunities inside the pitch.
Simba ni ya kwetu sote. Unajua sisi ni walaji wa mwisho. Yaani sisi ndio tunapokea mapokeo ya mwisho ya matokeo.
About this decision, about the technical bench and the good performance of the players in second half, I am very happy just about this, because my objective today was 3 points, not 1 point.
Kwa hiyo nafikiri mashabiki tunapata shida sana na tunaumia sana na tunateseka sana. Lakini mimi tu niwaombe, tunajua mpira wa miguu unaweza ukafungwa, unaweza ukadraw, na unaweza ukashinda, tunajua hicho.
But after everything, I need to bring decision. We need to accept the reality of the game, just about this.
Lakini Simba yetu tunaiona sio ile Simba yetu tulioizoea.
But congratulations everyone, because they play well in second half.
Simba yetu ya sasa sio ile Simba ambayo ilikuwa inatupa burudani, sio Simba ambayo tunaangalia mechi tunashangilia.
Our decision was positive.
Sasa hivi imekuwa kama Simba ambayo tunaangalia mechi tunaanza kufikiria kitu gani kitatokea. Kwa hiyo nafikiri ni wakati ambao wanapaswa kuangalia ni wapi tunateleza, kama kuna tatizo basi tuzizibe hizi nyufa mapema, kwa sababu ukiangalia tunaenda kwenye Champions League bado tunaendelea, mechi mbili tayari tumeshafungwa, tuna mechi tatu tu ambazo zimebaki.
Yes, very important. I lose 1-0. Okay? I need to try new strategy. I believe it. I repeat the same strategy in Dubai. Today I repeat the same strategy in Dubai.
Je, kwenye hizo mechi, I mean nne, kwenye hizo mechi nne tunaenda kufanya nini?
I use in second half three strikes together.
Tukipotea maana tumepotea mazima.
And good results.
Tumezoea Simba ambayo inaishia robo finali, lakini kwa dalili hizi zinavyoonekana sio dalili nzuri kwetu, lakini inabidi waangalie ni wapi ambako tunakosea, tunateleza, wapi ambako kuna nyufa.
But my objective today is not 1 point. It was 3 points. But after everything inside the pitch, okay, it's good. Congratulations everyone, because it's not easy.
Watu wakubali kukaa chini kwa pamoja na kurekebisha pale ambako kuna mapungufu, kwa sababu Simba ni ya watu wote, Simba sio ya mtu mmoja.
Champions League, Premier League, you need to win every game. It's not easy. But the most important, good balance between young players in attack today and experienced players behind.
Simba ni ya wanasimba wote. Tanzania nzima mamilioni ya watu ni wanasimba, si ndio? Lakini hauwezi kuwa Simba ni ya mtu mmoja peke yake.
And in second half, sorry, I respect too much my opponent, Azam, but in second half, just Simba play, play, play attack, okay?
Kwa hiyo lazima upate watu wote wawe kwa pamoja. Ile nguvu moja yetu tunaitaka tuione kwa watu wote. Kwa hiyo iwe kwa wachezaji, iwe benchi la ufundi, iwe viongozi na vitu vingine, nafikiri kuna mahali ambako kuna nyufa.
So about this point, I am happy, but my objective was 3 points.
Hebu wajaribu kuangalia mapema. Hali sio nzuri. Yaani sisi hatutaki kuona kama vile tunaumia. Mechi iliyopita tumecheza hapa Champions League, mimi nimekimbia. Baada ya mechi nimekimbia, nafikiri hata nyinyi hamjaniona kwa sababu ya nilikimbia kwa sababu inaumiza.
Uliingia mitini.
Tumezoea Simba ambayo inapambana, tumezoea Simba ambayo inatupa matokeo mazuri.
Yes, it's very important. What's positive for us? I go repeat again.
Kwa kweli hatufurahishwi na hatupendi kuonekana tunalalamika sana, hatupendi kuonekana kwamba tunawasema watu vibaya, hapana.
I use the same strategy in Dubai, 2-2 with the biggest club in Russia, you remember? But today I think I need to win.
Ila tunachotaka kuona basi tuwe pamoja, ile nguvu moja, dhana ya nguvu moja tuione kuanzia kwa viongozi juu mpaka sisi mashabiki chini, tuione ile dhana ya nguvu moja.
I don't have another option. I lose the game today 1-0. I cannot accept this one. I change. I put three strikes young for pressing my opponent, and we score one goal, and we
Kwa namna gani? Nafikiri watakuwa wameshanielewa. Yeah.
Unafikiri labda pengine kuna jambo ambalo haliko sawa ndani ama upande wa wachezaji imekuwa si sehemu salama kwa Mkapa, kwa Simba kwa sasa hivi, mechi ya pili hii matokeo yanakuwa ndivyo sivyo na matarajio yenu?
lose two opportunities inside the pitch. But I'm not happy because my objective was 3 points. But after everything, 1 point in second half, good performance, okay, it's good.
Mi siwalaumu wachezaji, simlaumu mchezaji hata mmoja, na wala siwezi kulaumu benchi la ufundi.
Congratulations, everyone.
Mimi nazungumza kwa upande wetu sisi, upande wa viongozi, maybe huku na mashabiki na nini. Kila mtu anaongea la kwake, kila mtu anasema la kwake. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nasikia, kwa hiyo vile ambavyo unasikia unaona kama vile hapako sawa. Kwa hiyo kama hapako sawa, Tunaomba viongozi wakae chini waangalie kwa wapi kuna matatizo, kuna mapungufu gani wayarekebishe. Sisi hatutaki kuja hapa tunaumia, kwa sababu iko siku, unajua Simba leo ni brand kubwa kwa sababu ya mashabiki. Simba ni brand kubwa. Leo Simba inapata wawekezaji wakubwa au inapata wadhamini wakubwa, inapata pesa nyingi, ni kwa sababu ya mashabiki. Leo CAF wanaikubali Simba, wanaiona Simba kubwa, ni kwa sababu ya mashabiki.
Okay, I understand your question, but listen, Champions League is Champions League, okay?
Lakini sasa kama mashabiki hawa mnawaumiza kila siku, kuna siku hawatakuja uwanjani, ule ukubwa wa Simba hautaonekana tena.
Premier League, our championships is different, okay?
Sasa kama ukubwa wa Simba ni mashabiki, basi wawafurahishe mashabiki, wafanye kile kitu ambacho kinapaswa kufanya.
I am here, I think, maximum 2 months. It's not easy for me
Hatutaki sisi kuongea sana kwenye media tukaonekana tunamuongelea mtu fulani, tunamuongelea mtu fulani, lakini sisi tunawaomba tu viongozi wetu pale ambako kama kutaonekana kuna tatizo, basi wafanye
give a nice decision every time, because now I understand my players. Now I know very well our capacity. Okay, you have all the players and we have young players outside.
yani wazibe hizo nyufa. Hatutaki kuendelea tunaumia. Sisi mashabiki tunataka furaha.
What's my objective?
Simba yetu ni kubwa kwa sababu yetu sisi mashabiki.
Give opportunity for young players, because I go try good balance.
Simba sio ya viongozi peke yao, Simba sio ya wachezaji peke yao, Simba sio ya benchi la ufundi peke yao.
The same today in second half.
Simba ni ya wana Simba wote Tanzania nzima na duniani kote.
Forget 1 point today, but we play very well.
Kwa hiyo tunahitaji furaha ianzie kuanzia juu mpaka chini.
We play aggressive with the ball. We give priority for playing attack.
Basi kama kuna matatizo wayamalize.
It's good
Yeah.
Aggy, umekuwa kwenye familia ya mpira muda mrefu na umekuwa mtu ambaye unafuatilia mpira, unajua football ni kitu gani.
strategy for one big team. My objective today, 3 points. But after everything, I am happy.
Hebu tuambie labda kulingana na jicho ambalo umetizama mpira, Azam alikuwa bora kiasi gani mpaka kuwatangulia na kumaintain mchezo?
Congratulations, everyone. But listen, Kibu, Habib, M'Balek, it's not the first time.
Azam always wanakuaga wabishi kwa Simba.
They play very, very well.
Kama unakumbuka ndo timu pekee ambayo imeweza kutufunga mzunguko wa kwanza.
And don't forget, Kanuti play in second half with yellow card.
Na hii leo tumeponea chupuchupu.
It's very dangerous for me.
Niseme tu tumeponea chupuchupu.
Okay?
Unafiki tena hatutaki kuongea unafiki kweli kwamba leo tumeponea chupuchupu.
If I put him outside, I can lose my middle field. But I give priority for score goal.
Azam wakicheza na Simba huwa wanabadilika sana.
About it, when you play offensive, you have chance for winning, for score goal.
Hata kwa hizi mechi mbili ambazo tumecheza nao mzunguko wa kwanza na huu mzunguko wa pili, umeona Azam wamepata goli la sekunde ya kwanza kama sio ya pili.
Was my objective today, okay?
Mapema kabisa wamepata goli. Okay, 16 sekunde yao ndani ya dakika moja wamepata goli. Manake lile goli limeweza kudumu. Hapo ndo utasema ubora wa Azam uko wapi, kwa sababu goli limeweza kudumu karibia dakika 80 nafikiri na. Kwa hiyo goli limeweza kudumu kwa muda mrefu. Huo ni ubora wao uko hapo. Wameweza kutuzuia, wamezuia njia ambazo tunapita, wameweza, hatujaweza kupenya.
Okay? Why? Because I start game with just one strike.
Sabu za kocha, nafikiri sabu ya Kibu kidogo imeleta uhai. Kuna sabu ambazo zimefanyika kidogo haikuwa vizuri.
Boko. You understand? So it's too much for one strike.
Na huu ni mchezo wa mpira, na mchezo wa mpira una vitu vingi.
Pressing, receive the ball, stay with the ball, go with the ball.
Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Azam alikuwa bora kwa kutuzuia, wameweza kutuzuia na sisi tumepata goli dakika za mwishoni.
For shoot is very difficult. About this point, because I lose in this moment our game today, 1-0.
Kwa hiyo ni wazuri, tuwapongeze, wamecheza vizuri.
Okay? What's
Yes.
Aggy, kwa upande wa mashabiki mlionekana mkishangilia baada ya sabu ya John Bocco John Bocco akiwa anatoka, hamna imani tena na Captain Rafael John Bocco?
my objective? I go give priority for playing attack. In this moment, I put two middle field outside, Sako and Saido, because they are tired and I need two important players for next game.
Issue ya John Bocco, Bocco ni mchezaji wa Simba na Bocco amesajiliwa Simba kucheza mpira.
But today, in second half, I give priority in my mind, just playing attack.
Leo huwezi kusema kwamba sijui Bocco yuko hivi, Bocco yuko hivi. Ni mchezaji.
We need to play aggressive.
Inawezekana mazoezini kocha anaamua Bocco anafanya mazoezi vizuri, ndio maana leo anaweza kumwanza kumpanga.
The same strategy in Dubai.
Mimi simlaumu Bocco.
Thank you. Thanks, everyone, because we score goal and we lose two opportunities.
Bocco ambaye leo tunaweza kusema ni mbaya, ndo yuko namba 2 kwenye ufungaji wa magoli kwenye ligi yetu kwa upande wa Simba.
Então, I'm happy about the performance of the team.
Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye ni tegemeo, lakini kuna nafasi kukosa.
And one important point too. Congratulations for my fans, fans of Simba.
Huu ni mpira wa mguu, mtu yoyote anakosa nafasi na anashindwa kufunga. Na sio kwamba Bocco tu kwa sababu Bocco basi hivyo.
Okay? After the last game, okay, we lose one game, important game, but today our fans come for
Mimi siwezi kumlaumu mchezaji yoyote. Mpira ukikataa unakukataa. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Yeah.
Aggy, neno moja kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo pengine watalala wakiwa na majonzi na mawazo ya kutosha.
support our team, for support Simba, for play together. I'm happy about this because football, we need emotion, okay?
Mi niwaambie tu mashabiki wa Simba waendelee kuwa wavumilivu.
In Tanzania, have too much emotion in football.
Tuna kazi nzito mbele yetu.
Thank you.
Tunaenda kwenye Champions League. Tuna mechi Uganda. Nafikiri akili zetu sasa hizi tuzipeleke Uganda. Tuangalie tunaweza kushinda vipi hiyo mechi. Sawa. Kwa hiyo kikubwa ni sisi wenyewe tuangalie ni namna gani tunaisupport timu yetu. Simba ndo ya kwetu, ikifungwa isipofungwa ndo ya kwetu. Hatuna timu nyingine, utaenda wapi? Hiyo wewe ni Simba na utabaki kuwa Simba. So always tuendelee kuisupport Simba.
Nashukuru sana.
Asante.